Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga Uwasa imekabidhi meza na viti vyenye thamani ya shilingi milioni 10 katika shule ya sekondari Horten iliyopo kata ya Duga jijini Tanga, ikiwa ni kurudisha kwa jamii. Akizungumza mara baada ya kukabidhi viti na meza hizo kwa wanafunzi wa shule hiyo, mkurugenzi mtendaji wa Tanga Uwasa Mhandisi Geofrey Hilly amesema kuwa mamlaka inaunga juhudi za Mheshimiwa Rais za elimu bure, hivyo imeona ichangie katika viti na meza ambazo zitawasaidia wanafunzi kusoma vizuri na kufaulu.
Hii sisi ni tunatengaga kifungu cha kurejesha kwa jamii, kwa sababu pamoja na kwamba sisi ni taasisi ya umma na tunavyotoa ni huduma, sio biashara, lakini tunasema tutenge kidogo hii umma ifurahie matunda ya kuwa na taasisi yao ya umma ikiwahudumia. Madawati haya yametugharimu shilingi milioni 10. Kwa nini tunafanya hivi? Kwanza tunaunga juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kufanikisha azma ya kuhakikisha kwamba elimu bila malipo inafanikiwa. Na itafanikiwa tu kama sisi wadau mbalimbali tutaendelea kujitoa kuchangia miundombinu, lakini pamoja na madawati kama hivi na kadhalika, ili wanafunzi waweze kusoma katika mahali pazuri na kusaidia ufaulu kuwa mzuri. Basi kwa namna ya pekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani Jafari ambaye alipata msukumo kwa kuona kwamba anawiwa kuhakikisha kwamba kata yake inafanikisha katika swala la elimu. Sisi tunaomba kama mlivyoahidi wenyewe wanafunzi, hivi viti mvitunze, mvitunze vizuri ili hata tutakapopata fursa ya kuletea vingine tukute hivi bado ni vizima, si ndio? Tumesikia hapa changamoto mnakosa viti 200, si ndio? Kwa hiyo tutakapata fursa ya kusema tutaongezea vingine tukute hivi vizima. So tunaleta 200 tunakuta na hivi vimevunjika. Kwa hiyo shida inakuwa kubwa zaidi, si ndio? Mvitunze, lakini cha muhimu sasa msome. Sisi ni mamlaka ya maji na usafi wa mazingira. Jukumu letu katika eneo lote la Tanga jiji, lakini na miji tuliyokasimiwa kufanya huduma Pangani, Muheza na sasa hivi Mkinga. Tuna jukumu la kuhakikisha kwamba maji safi na salama yanapatikana kwa watu wote. Na tunapopata malipo ya bili zetu za maji ndio zinatusaidia kufanya mpaka haya mambo ambayo tunayafanya hapa. Kwa hiyo tungeomba tutoe hamasa pia kuhakikisha kwamba tutumie maji kwa uangalifu na vizuri, lakini tuhakikishe kwamba tunalipia zile gharama za uendeshaji wa huduma zetu za maji. Tunatakiwa tutunze miundombinu ya maji. Tunatakiwa tusaidie kutoa taarifa mbalimbali za hujuma za miundombinu, lakini uvujaji wa maji maeneo mbalimbali, ili tuweze kuyaokoa maji yetu yatufae kwa matumizi yanayopaswa.
Naye mgeni rasmi katika makabidhiano ya viti na meza hizo, diwani wa kata ya Ngamiani Kati, Mheshimiwa Habibu Mpa, ameshukuru mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga Uwasa kwa kuchangia katika shule hiyo, kwani kulikuwa na uhaba wa viti na meza.
Niwaambie ndugu zangu wa Tanga Uwasa, kwanza tunatoa shukrani zenu sana sana, kwa sababu sisi ndio madiwani na sisi ilikuwa ndio wajibu wetu kubeba huu mzigo wa kuwatafuta madawati haya, kwa sababu ni shule zetu. Lakini tuwashukuru nyinyi kwa kuliona hili, kwa maana nyinyi pia ni pati ya katika halmashauri kutusaidia madawati 51 na viti 51. Mimi ni mkurugenzi nikushukuru sana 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 sana, na nikusihi tu mkurugenzi uendelee na moyo wako wa imani huu huu, isifikie hapa tu umetoa 51 iwe basi. Basi wewe panga katika bajeti yako kila mwaka uwe unatupa madeksi, kila mwaka uwe unatupa madeksi katika bajeti yako, kila mwaka uwe umetenga kabisa kwamba bajeti hii ni katika kutoa madeksi, kama shule za msingi ni sekondari, utajua mwenyewe, lakini uwe unatuchangia kwa sababu sisi ni walipaji wa maji na ndio hela zetu hizo hizo. Kwa hiyo nikuombe sana sana sana.
Naye kaimu afisa elimu sekondari jiji la Tanga Rukia Magogo amewashukuru Tanga Uwasa kwa kuisaidia shule ya Horten, kwani itasaidia kupunguza upungufu wa madawati na kuwaomba mamlaka kuendelea kusaidia shule nyingine za jiji zenye upungufu wa madawati ikiwemo shule ya sekondari Old Tanga pamoja na shule nyingine.
Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru Tanga Uwasa kwa jitihada walizofanya kusaidia sehemu mojawapo ya madawati ambayo ni shule mojawapo yenye uhaba wa madawati. Kwa hiyo kiasi walichotupatia tunashukuru sana. Vile vile Sio kwamba Tanga Uwasa wasaidie tu Horten, tunawaomba kama ikiwezekana, hapa Tanga mjini tuna shule za serikali 27 na za binafsi 14, lakini sana sana tunalenga kwenye shule zetu za serikali waweze kusaidiwa. Shule nyingine ambayo ina uhaba wa madawati, kwa mfano shule ya sekondari Odi Tanga ina wanafunzi wengi, Usagara ina wanafunzi wengi, madawati hayatoshelezi, Mkwakwani, alafu shule nyingine Toledo, alafu vile vile shule ya Chumbageni sekondari na yenyewe ina wanafunzi wengi, madawati hayatoshelezi. Kihere, Mnyanjani, zote hizo zina wanafunzi wengi. Kwa hiyo tunahitaji angalau ikiwezekana kila wakati na wenyewe wapunguziwe kidogo kidogo ili waweze kutosheleza.
Tumepokea viti na vitatusaidia kutatua changamoto wa ukosefu wa viti. Pia viti hivi vitatusaidia kuimarisha na kujikimu katika masomo yetu, na pia vitatuwezesha kuwa na elimu na kuweza kusoma vizuri. Hali ya kukosekana wa madawati pamoja na viti shuleni kwetu, bado tunahitaji viti vingi na meza ili kuweza kukidhi mahitaji ya wanafunzi wetu, kwa sababu tuko wengi, takriban wanafunzi 1756. Kwa hiyo kwa hapa tunapokea viti 51 pamoja na meza 51, vitatusaidia kutatua changamoto kiasi.
Jina naitwa Saumu Shukuru, nasoma kidato cha 4. Kwa shule yetu katika madawati tulikuwa na uhaba wa madawati, ila tunashukuru Tanga Uwasa kwa kutusaidia uhaba huu wa madawati, viti 51 na meza 51. Tunaahidi kusoma vizuri kwa juhudi tulizoziwekea.
Mwajuma Ernest, Tanga TV Online.